Ndio maana Wafaransa wanasema s'il n'y a pas l'ordre c'est la rébellion, bila ya utaratibu ni vurugu. Allah katoa utaratibu, na katika kila jambo pana utaratibu wake. Ndio maana Allah kawaumba malaika, kawawekea utaratibu wao. La yaasuna Allah, malaika hawana maasi. Huo ni utaratibu. Lau malaika wangelikuwa na jinsia nyie, tungekuwa tunashare mademu na malaika. Satan est votre ennemi, prenez-le comme ennemi. Hiyo ni tafsiri ya Kifaransa hiyo. Ndugu zangu katika imani, matatizo tunayokabiliana nayo, tufahamu ya kwamba tupo katika ulimwengu ambao Allah katuumba sisi binadamu. Pamoja na kutuumba sisi binadamu, sio peke yetu, wako majini, wako malaika, wako wadudu, wako ndege, wanyama na viumbe vingine ambavyo havionekani. Miongoni mwa viumbe ambavyo vipo duniani kuna wale ambao alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wannas, ambao wanaotia wasiwasi katika nyoyo za watu, katika vifua vya watu, katika majini na watu. Kuna majini wanaotia wasiwasi katika nyoyo za watu, na kuna watu wanaotia wasiwasi katika nyoyo za watu. Allah katoa utaratibu, na katika kila jambo pana utaratibu wake. Ndio maana Wafaransa wanasema s'il n'y a pas l'ordre c'est la rébellion, bila ya utaratibu ni vurugu. Ndio maana Allah kawaumba malaika, kawawekea utaratibu wao. La yaasuna Allah, malaika hawana maasi. Huo ni utaratibu. Lau malaika wangelikuwa na jinsia nyie, tungekuwa tunashare mademu na malaika. Lakini Allah kaweka utaratibu, akasema nyinyi malaika hamna jinsia, nyinyi si wanaume si wanawake. Malaika hamtooa, hamtokula, hamtofanya chochote, nyinyi ni viumbe vyangu special. Allah kaweka utaratibu huo, na kweli malaika la yaasuna Allah, wanafanya lile ambalo Allah anawaamrisha. Katumba sisi binadamu, katuwekea utaratibu, na kama utakwenda nje ya utaratibu bila shaka utaangamia. Ndio maana Allah akasema udkhulu fi silmi kafa wala tattabi khutuwati shaitan innahu lakum aduwwu mubin. Satan est votre ennemi, prenez-le comme ennemi. Hiyo ni tafsiri ya Kifaransa hiyo. Shaitani ni adui yenu, mchukulieni kuwa adui. Kwa nini? Ingieni katika hukumu za Uislamu zote na wala msifuate nyayo za shaitani, kwa sababu shaitani ni adui aliye dhahir. Huu ni utaratibu. Katika utaratibu ambao Allah kauweka, akamwambia Adam, fanya utakavyofanya, hili fanya, hili fanya, hili fanya, hili fanya, lakini usiukaribie huu mti. Ni kweli Nabii Adam katii, kanyenyekea, kafuata amri, kafuata utaratibu. Mama Hawa aliyekuja naye katii, kafuata sheria, kafuata utaratibu. Kwa kuwa kuna kilijamaa fulani ambacho kazi yake ni kutia wasiwasi, kilikuja kumtia wasiwasi Mama Hawa, kikamwambia wewe, kikamdanganya, kikamlaghai, kikamlaghai. Baada ya kumlaghai, Mama Hawa akateleza katika utaratibu aliopangiwa na Allah. Sababu ikawa ya wao kutoka katika janna na kuletwa duniani. Kwa hiyo hayo ni kadari ya Allah. Walikuja duniani wakawa hawa kwanza walipoteana. Kuna kitu natafuta hapa, kuna kitu natafuta ambacho leo tunakwenda kujuzana katika dua leo, tuseme inshallah. Baada ya hapo walikutana, baada ya kupoteana kwa muda mrefu kidogo. Baada ya kukutana waliishi. Allah kampa Nabii Adam nguvu za viuno, kampanda mkewe Mama Hawa, kamtia mimba.
Kazaa watoto wawili mapacha, kamzaa Kabil na Iklima. Mimba ya kwanza kazaa dume na jike, watoto wakalelewa vizuri. Baada ya muda, Nabii Adam akaenda kwenye uwanja wa mechi, wakacheza mpira, akatungisha mimba nyingine, wakazaa watoto wawili mapacha, Habil na Nuda. Baada ya hao kuzaliwa dunia wamekuwa watu sita sasa: Adam, Hawa, Kabil, Iklima, Habil na Nuda, watu sita. Amri ya Allah ikaja, hawa washakuwa watu wazima, mabinti wamebaleghe, vijana wamebaleghe. Ebu Adam, nenda kawaozeshe. Yule Iklima aolewe na Habil na huyu Nuda aolewe na Kabil. Adam alipokuja na amri hiyo kwa watoto wake, maagizo ya Allah, Kabil akakanusha. Kabili akasema mimi situkubali. Kwa nini? Kwamba huyu Nuda ana sura mbaya. Yaani ukitaka uone vijana wanavyopigana wanafia mrembo, na Mtume kasema wewe ni wanawake wenye sura nzuri, si ndio? Mwanamke mzuri anapendeza, anavutia, mashallah. Ukimweka chumbani ukizima taa anawaka yeye. Oh, huyo tia ndani. Na wengine ambao hawana sura nzuri vumilieni, sio vibaya, mtaolewa. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Kabila kagoma, mimi sitokubali kumuoa huyu Iklima, huyu Nuda kwa sababu hiyo. Lakini pamoja na yote hayo, Allah akatoa amri, nendeni mkaweke sadaka. Kisa kipana hichi. Walikwenda sadaka ya Habil ikakubalika, ikawa ni ishara kwamba huyu Habil atamuoa Iklima na huyu Kabil atamuoa Nuda, kubali akatae. Lakini pamoja na hivyo, shaitani yule yule akaja kutia wasiwasi tena katika moyo wa mwana wa Adam kwa mara ya pili, akatia wasiwasi. Kabil akamfuata ndugu yake kwenye zizi la wanyama, akamwambia nitakuua. Habil akamwambia, ikiwa kama utainua mkono wako unipige mimi, mimi sitoinua mkono wangu nikupige wewe. Inni akhafu Allaha rabbul alamin, mimi namuogopa Allah bwana wa viumbe, sikupigi. Shetani akamwambia wewe acha masihara, wewe okota jiwe piga. Akaokota jiwe akampiga ndugu yake. Huyu akawa ndo awalu man sanna alqatli fil ardhi, wa mwanzo kuanzisha mauaji katika ardhi ni Kabil. Laisa nafsan an tuqtala dhulman, hakuna nafsi yoyote itakayouliwa kwa dhulma, ila muuaji lazima dhambi hizo zitagawiwa mafungu mawili. Asilimia 50 zitakwenda kwa Kabil mwana wa Adam laanatullah, na 50 utabaki nazo wewe muuaji. Yani ukimuua mtu bila ya hatia. Kwa nini? Kwa sababu ndo wa kwanza kuanzisha mauaji. Ndugu zangu katika imani, shaitani bado anaendelea kutia wasiwasi katika nyoyo za watu, na kuna watu ambao wanatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Shaitani aliendelea na kazi hiyo ya kutia wasiwasi katika nyoyo za watu mpaka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam, akaendelea kushawishi viumbe, wakachukua kitanda cha Nabii wakaenda kutengeneza uchawi, wakamroga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nabii alirogwa. Unajua amri ya Uislamu nini? Iko hivi, ukimshika mchawi mkate kichwa, hafai kuishi. Lakini tuna sheria mbili katika dunia hii. Kwanza, sheria tunazotawaliwa nazo ni za kitwaghuti, huruhusiwi kumuua mtu, serikali lazima ikushike. Kwa hiyo ukimuua mtu sasa hivi unakwenda jela miaka 30 au kifungo cha maisha. Ukimuua mtu lazima utaadhibiwa. Hivyo basi, nataka nikwambie kitu kimoja. Mchawi Sio mtu mzuri. Bora nyoka kuliko mchawi. Yaani ukienda chumbani kwako jioni ya leo ukamkuta nyoka amekaa kitandani kwako, mchawi amekaa kwenye kiti ulichoweka chumbani kwako, yule nyoka mfunike shuka alale, mbembeleze kabisa. Huyo mchawi piga ua, hafai kuishi. Wachawi wanatesa. Bora mwizi anayekuja akavunja dirisha lako, akavunja mlango wako, akaiba TV, akaiba vazi, akaiba fedha, akaiba sufuria. Nguvu za kutafuta zipo, utakwenda kutafuta tena. Kuliko mwanga anayekuachia TV, anakuachia nini vyombo vyako, nguo zako, anaroga mwili na njia za kupatia pesa. Sasa badala ya kwenda kutafuta pesa ulete ndani, we unatoa vitu vyako kuuza kwa sababu ya matatizo. Watu wanga wamewaacha watu na maumivu makubwa sana. Kuna mtu ameolewa hivi sasa analia, analia, akienda hospitalini akipimwa anaambia yuko sawa, lakini akija chumbani na mume wake wanacheza we, wanacheza we, lakini mume hafungi goli. Hafungi. Si kwamba huyu mume si mchezaji mzuri, si mchezaji mzuri, mume ni mchezaji mzuri. Huyu mke naye ni kiuno 24. Lakini sababu hapa kuna mwanga, kuna lijamaa limeshapitia kati, linatia wasiwasi tu. Kuna mtoto wa mtu kaolewa juzi, kaolewa tu, yani wewe umealikwa harusini, mama we njoo usherehekee harusi ya mwanangu kaolewa, huyo ushafunga irizi kwenye fundo, unakuja mtoto wa mwenzio anamwekea irizi, amekwenda kwenye ndoa wiki moja kisha achika. Hamfai kuishi nyi wanga nyie, yani mnasambaratisha watu. Hamtaki dada na dada yake waishi pamoja, mnataka watu watengane. Yaani mtu ana watoto 10, anajitafutia kibiashara chake kidogo, anakwenda mjini, ananunua bidhaa kidogo, anakuja kufungua kiduka chake, macho kodo unakodoa, kazi kuroga tu, ununui ufanye chochote, we kuroga tu. Acheni uchawi. Alafu niwaambie kitu kimoja nyie, katika madhambi makubwa uchawi ni miongoni mwa akbar al-kabair. Yaani wewe mchawi, wewe ukifa, wallahi pepo ya Allah huoni mpaka utubie kwanza kabla ya kufa. Leo hii watoto wa watu wanataabika. Kuna mtu hivi sasa toka amemzaa mwanae umempiga jini, jini kali, mtoto wa watu anakuwa akijinyea hapo hapo, mikojo hapo hapo, na wewe unapita tu unaangalia mwenyewe, una hata huruma wewe. Wallahi mimi nakuombea dua, Allah waangamize wachawi wote, Allah wapofue macho wachawi wote, Allah wafurishe matumbo yao wachawi wote, Allah wafanye mabubu wasiongee wachawi wote, kwa sababu wanaroga hawa, wanaharibu maisha ya watu, wanaroga sana. Tena walivyokuwa hawana huruma, hawachagui huyu ni mtoto, huyu ni mkubwa, huyu bibi, huyu babu, wakiona tu akipatia wanagonga. Na leo nataka niwajuze kwa sababu naona muda umeenda sana, tuingie katika dua. Sasa hivi ni saa 11 dakika 40. Bila shaka magharibi itawadia muda si mrefu. Kesho nitakuja kuelezea njia 19 wanazotumia wanga mpaka wanakufikia kukuroga wewe. Yaani wana step zao, hawaji kimbelembele kama taa ya gari. Mchawi unaweza ukakaa naye siku 40, siku 100, miezi mitatu, ukakaa naye mwaka, ukakaa naye miaka miwili, anakuwekea target tu. Hawanaga papara hao wahuni. Alafu Mwenyezi Mungu atunusuru, Allah atulinde dhidi ya hawa watu ambao wameyavamia maisha yetu pasina huruma. Mimi niseme tu kitu kimoja, na kwenda kufanya dua.
Dua ambayo nakwenda kufanya ni ya kurejesha ubaya ulikotoka. Naam, nakwenda kurejesha ubaya ulikotoka, yaani nakwenda kuchukua kila aya ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani nzima kwenye sura 114 aya 6236, na kwenda kuchukua kila aya, lengo kila mmoja apate cha mtema kuni kilo mtu akanga manyoya. Sema inshallah, tuseme tena insha Allah, inshallah.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.